Habari za kutwa na karibu katika Habari Wikiendi. Mimi ni Fatma Almas Nyangasa na tuangalie muktasari wa habari.
Ni lazima tuweke uwekezaji wa kutosha katika umeme.
Rais Magufuli azindua mradi wa kusafirisha umeme Makambako Songea, aahidi kuimarisha upatikanaji wa umeme nchini.
Halmashauri zetu wanapotoa tenda kwa ajili ya uzoaji wa taka, jambo la kwanza waache ubinafsi.
Waziri wa TAMISEMI Seleman Jafo azionya halmashauri nchini zinazotoa zabuni ya uzoaji taka kwa upendeleo. Na karibu. Rais John Magufuli amesema uwekezaji mkubwa katika sekta ya umeme ndiyo suluhisho la matumizi ya mafuta ya taa, kuni na mkaa, nishati ambazo zina athari kwa mazingira na afya ya binadamu. Rais Magufuli amesema hayo mkoani Ruvuma wakati akizindua mradi wa kusafirisha umeme kutoka Makambako hadi Songea. Taarifa zaidi na mwandishi wetu.
Akiwa ziarani mkoani Ruvuma, Rais Magufuli anaukumbusha umma wa Tanzania kwamba ikiwa asilimia zaidi ya 30 ya ardhi ya Tanzania ni hifadhi, wananchi hawana chaguo la nishati zaidi ya kuni na mkaa, hivyo mradi mkubwa wa umeme wa maporomoko ya mto Rufiji litakuwa suluhisho.
Wamekuwa na maeneo hayo tulipopata uhuru walikuwa watu milioni 9-10, leo wako milioni 55. Hujawaletea umeme wa bei nafuu, unawazuia kukata kuni, wataishije? Na ndiyo maana tukaona busara ya kawaida ili kuendelea kutunza hizo hifadhi zilizopo pamoja na Selous, tuchukue kaeneo kadogo 2% tutengeneze umeme megawatts 2100. Huu umeme tuupeleke kwa wananchi na tukapunguze bei, ili bei ya sasa hivi wananchi hawa maskini wanayolipa ya dola senti 11 per unit ishuke, kwa sababu ule umeme unaendeshwa na maji.
Katika hatua nyingine, Rais Magufuli anabainisha manufaa ya kituo cha kusafirisha umeme kutoka Makambako hadi Songea alichokizindua, mradi utakaonufaisha vijiji 122 katika mikoa ya Ruvuma na Songea.
Mradi huu utaleta faida nyingi, ikiwemo kusaidia kutatua tatizo la umeme kwenye mikoa ya Njombe na Ruvuma na kuokoa kiasi cha shilingi bilioni 9.8 ambacho kilikuwa kikitumika kuzalisha umeme wa mafuta. Bilioni 9.8 zilikuwa zinatengwa na serikali ili kuzalisha yale majenereta. Na mnafahamu ndugu zangu, katika nchi ya Tanzania wajanja ni wengi. Utanunua mafuta ya bilioni 9.8, kumbe mafuta mengine labda yalikuwa hata hayafiki. Utaambiwa ni kwa ajili ya kutoa umeme. Sina utafiti, ninaashumu tu. Sitaki kuwatuhumu watu wa hapa, hasa watu wa TANESCO, lakini mahali pengine paliwahi kufanyika hivyo. Kwa hiyo ndugu zangu, napenda kutumia fursa hii kuipongeza Wizara ya Nishati kwa kusimamia utekelezaji wa mradi huu. Nawapongeza sana.
Mradi huo wa kusafirisha umeme umegharimu zaidi ya shilingi bilioni 216, ambapo serikali ya Tanzania imetoa shilingi bilioni 54.5, huku serikali ya Sweden ikiubeba mzigo uliosalia.
Chama cha Wanasheria Tanganyika TLS leo hii kimefanya uchaguzi wa kumpata rais mpya wa chama hicho atakayemrithi Fatma Karume ambaye amemaliza muda wake. Mwandishi wetu Ramadhani Mvungi kutoka Arusha anatuhabarisha zaidi.
Kinyang'anyiro hicho kinahusisha wagombea watano ambao ni Gaspar Nicodemus, Geoffrey Wasonga, Godwin Ngwilimi, John Seka na Rugemeleza Nshala. Baadhi ya wanachama wa TLS akiwemo rais anayemaliza muda wake Bi Fatma Karume wametoa ujumbe kwa viongozi wapya wanaoingia madarakani kuhakikisha wanasimamia maslahi ya wanachama ili waweze kufanya kazi zao bila kipingamizi, ujenzi wa uhusiano mwema na taasisi mbalimbali pamoja na jamii.
Watakuwa na nafasi ya kutambulika na kutuwakilisha sisi mawakili vizuri, kwa maana kwamba watapeleka matatizo yetu, watapeleka maoni yetu, watapeleka ushauri wetu Kwenye vyombo vya serikali husika, na kwa kawaida serikali ni sikivu, itasikia na itafanyia kazi.
Nilikuwa naomba viongozi kusimamia mapato ya wanachama, kuhakikisha kwamba kile ambacho wanachama wanachangia kwa ajili ya manufaa yao iweze kuwanufaisha wanachama.
Nafasi nyingine zinazowania ni ya makamu wa rais na wajumbe wa secretariat. Fatma Karume amehudumu nafasi ya rais wa TLS kwa kipindi cha mwaka mmoja. Ramadhan Mvungi, Azam News, Arusha.
Mtoto mwenye umri wa miaka 4 anadaiwa kubakwa na baba yake mzazi mwenye umri wa miaka 35 anayeishi mtaa wa Nyankumbu, halmashauri ya mji wa Geita. Taarifa zinasema baba huyo alikuwa akiishi na watoto wake wawili akiwemo huyo anayedaiwa kumbaka, na hili ni baada ya kuvunjika kwa ndoa yake. Esther Sumira anaeleza zaidi.
Akisimulia mama mzazi wa mtoto huyo amesema siku ya tukio hilo mume wake alimpigia simu kuwa mtoto wake wa kike anaumwa vipele sehemu za siri, hivyo alimtaka arudi nyumbani kwa ajili ya uangalizi wa mtoto.
Nilipigia jana asubuhi kwamba ametoka kazini akamkuta mtoto amelala anajikuna chini ana maupele alivyokuwa ananiambia. Ndio jioni yake akanipigia sasa kwamba nimekamatwa na singizia nimembaka. Ila mimi nimemwangalia nahisi kuna watoto wamemchezea, ndio akasema hivyo. Na mimi aliponiambia hivyo nikamwambia hivi, usisingizie hao watoto, yani hili swali umelifanya kwa sababu wewe mtindo wako ukinywa unakuja unaanza kumvuta, unamvuta mtoto, umeshafikisha tena mara ya pili, unakuja umelewa, unamvuta, tunapigana sababu ya mtoto.
Mama wa mtoto huyo amesema chanzo cha kutofautiana hadi kutengana na mume wake ni kutokana na tabia ya ulevi uliopindukia.
Anakuja hata usiku wa manane, unaamka sasa, si tumelala kitandani, anaanza kumvuta sasa. Alikolala mtoto anang'ang'aniza alale huko. Sasa namuuliza kwa nini unalala huku? Amelewa sasa. Ukiongea hivyo ndio mnaanza kupigana sasa.
Jeshi la polisi mkoani Geita linamshikilia baba wa mtoto huyo kwa tuhuma za ubakaji.
Unajua mtoto wa miaka 4 kidogo anakuwa na uelewa mkubwa sana. Kwa hiyo aliweza kutamka tu kwamba baba amemfanyia vibaya, na kakaambatana na maelezo ya ziada kwamba pia alikuwa anamtishia, hali ambayo kimsingi sisi kama polisi tulipopata hii taarifa tuliweza kulichukulia hili uzito wake. Kwa hiyo mtuhumiwa tumemkamata.
Esther Sumira, Azam News.
Shule Kuu ya Biashara na Utawala katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam imezitaka taasisi za fedha kushirikiana nao ili waweze kupata mambo mapya yanayohusu sekta hiyo ili yaongezwe kwenye mitaala kusaidia wanafunzi wanaozalishwa kuendana na soko lililopo. Hayo yamejiri katika sherehe za maadhimisho ya miaka 40 ya shule hiyo jijini Dar es Salaam, ambapo mgeni rasmi ambaye ni mkurugenzi wa masoko wa benki ya CRDB amesema kwa sasa mahitaji ni wataalamu wa fedha katika mifumo ya kidigitali.
Moja, tunataka kuwa na uhusiano mzuri wa kujua nini katika taasisi za kifedha zinafanyika ili kwamba tuweze kufanya mitaala yetu iwe mizuri zaidi. Nafikiri kwamba hicho ndio kitu cha muhimu zaidi, kwamba nini kinafanyika, maendeleo. Wao ndio wanafanya practice ya banking, sisi tunafanya kufundisha banking. Hatutaki kutoa watu ambao wakienda kwenye benki hawana nguvu yoyote ya kufanya kitu chochote. Kwa sababu kwamba hicho ni kitu namba moja ambacho kwa kweli tunataka tuendelee kuwa na uhusiano wa karibu zaidi na benki zote, taasisi zote za kifedha, kwa sababu zitakuwa na ndio tunapoweza kuwa na tunadhani tunaweza kuwa na impact kubwa zaidi katika uchumi wetu.
Kwenye banking sasa hivi kikubwa ni digital banking, na ndiko focus kubwa iliko, na ndiyo inayosaidia mpaka financial inclusion, na benki zote hasa benki ya CRDB ndiko ilikojikita zaidi ili kwenye digital banking ili kuongeza financial inclusion ya watu wengi. Kwa hiyo tunacho challenge chuo kikuu na wao waweze kuja na programs ambazo zina support hiyo current need na pia kuproject future inakokua, ili wanafunzi wao wanaotoka pale wawe wameiva na waweze kuwa productive na effective katika soko.
Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI Seleman Jafo amezionya halmashauri za miji, manispaa na majiji zinazotoa zabuni ya uzoaji taka kwa upendeleo bila kujali uwezo wa mzabuni husika. Akitoa mfano wa jiji la Dar es Salaam, amesema kiwango cha uzalishaji wa taka hakiwiani na kiwango cha ukusanyaji wake. Jafo amesema jiji la Dar es Salaam ambalo ni la 9 kwa uzalishaji wa taka ngumu duniani Likizalisha tani 4600 kwa siku, lakini ni asilimia 50 mpaka 60 tu ndizo zinazokusanywa na kutupwa katika eneo la Pugu lililotengwa kisheria, hali inayoashiria kuwapo na mfumo mbaya wa kutoa zabuni ya ukusanyaji wa taka.
Halmashauri zetu wanapotoa tenda kwa ajili ya uzoaji wa taka, jambo la kwanza waache ubinafsi. Hilo ni jambo la kwanza. Lazima wajale afya za watu. Kwa hiyo ukiacha ubinafsi hautokuwa na interest katika swala zima hiyo kandarasi inataka ifanyike uzoaji wa taka. Utakuwa na focus yako unataka eneo lako liwe safi. Leo hii ndio maana utakuwa unaona watu wananchi zingine hata hizi zoezi letu la kila mwisho wa mwezi Jumamosi au mwisho wa mwezi mmoja watu wanafanya usafi. Utakuta wakati mwingine takataka zimekaa tu wiki mbili, wiki tatu, wakati kuna kampuni zingine imepewa kwa ajili ya uzoaji wa taka. Kwa maana hiyo kampuni haina uwezo wa kufanya hiyo kazi. Kwa hiyo kwanza lazima watu waache haya maslahi binafsi wanayotaka nani. Ninaamini kwamba kwa sababu utaratibu wa serikali ya sasa Dr. John Pombe Magufuli inataka watu waweze kusimama katika uadilifu, ni wasi watu wangu waweze kusimama katika uadilifu, kwa sababu otherwise hatuwezi kufika vizuri. Na mimi nikwambie kwamba ofisi yangu haitovumilia uzembe wa aina yote.
Naam, ni Seleman Jafo huyo, waziri wa nchi ofisi ya Rais TAMISEMI. Makamu wa pili wa Rais Balozi Seif Ali Iddi amewataka viongozi wa serikali na sekta binafsi kuhakikisha wanafuata nyayo za hayati Mzee Abeid Amani Karume, kutokuwa wabinafsi na kutenda haki kwa wananchi ili kuleta maendeleo ya haraka nchini. Kauli hiyo ameitoa wakati akifungua kongamano la kumwenzi hayati Mzee Abeid Amani Karume lililofanyika visiwani Zanzibar. Naima Haji anaarifu zaidi.
Ni kongamano la kumwenzi aliyekuwa rais wa kwanza wa Zanzibar hayati Sheikh Abeid Amani Karume ambaye ameuawa mnamo tarehe 7 Aprili 1972. Makamu wa pili wa rais wa Zanzibar Balozi Seif Ali Iddi ni mgeni rasmi katika kongamano hilo, na hapa anaelezea namna Mzee Karume alivyojitoa katika kuhakikisha Zanzibar inapata maendeleo ya haraka baada ya kupata uhuru.
Mwasisi wetu huyu wa mapinduzi alikuwa kiongozi mwenye muono wa mbali, hakuwa mbinafsi na asiyependa rushwa hata kidogo. Kwenye kichwa chake alikuwa na picha ya Zanzibar aitakayo.
Nao washiriki wa kongamano hilo wamesifu jitihada zilizochukuliwa na mwasisi wa mapinduzi hayati Karume kwa kuwatetea wanyonge na kuweka usawa.
Vijana haijui historia ya nchi yao, ilikuwa vizuri wajifunze historia kwa wale ambao historia wanaijua, kwa mfano kwa kupitia kama ili kongamano au mambo mengine mbalimbali ya mkusanyiko ambao inatoa historia ya nchi yao. Watakapojifunza ndipo watajua tunatoka wapi na wajibu wetu kama vijana tuelekee wapi.
Akitaka kuendeleza wananchi, ubinafsi lazima uweke upande. Jambo la muhimu kabisa ni kufanya jambo kwa ajili ya faida ya wote. Usiwe na choyo, usiwe binafsi ukasema kwa sababu nimeingia sasa hivi katika madaraka haya nijijenge mie. Hapana. Wewe uwafundishe watu namna vya kujenga maisha yao, namna ya kujenga maendeleo yao.
Kufanyika kwa kongamano hili la kumwenzi hayati Mzee Abeid Amani Karume kutasaidia kutoa elimu kwa vijana katika kuhakikisha wanamwenzi na kufuata nyayo za Mzee Abeid Amani Karume katika kuhakikisha maendeleo ya Zanzibar yanapatikana na kunakuwa na usawa kwa wananchi. Kutoka Zanzibar, Neema Haji, Azam News.
Na bado angalia nasi katika Habari Wikiendi. Kwa sasa twende mapumziko mafupi. Unaendelea kuangalia Habari Wikiendi, mimi ni Fatma Almas Nyangasa. Serikali mkoani Tabora imesema kuna haja ya kuongeza nguvu katika kukabiliana na ongezeko la mimba na ndoa katika umri mdogo, ambapo mkoa huo unatajwa kuwa miongoni mwa mikoa mitano yenye matukio hayo kwa wingi. Kiwango cha mimba za utotoni kwa sasa ni asilimia 43, huku ndoa takwimu zinaonyesha kuwa ni asilimia 58, kiwango kinachoashiria hali si nzuri. Juma Kapipi anaarifu zaidi.
Mkutano wa tatu wa kamati za mpango kazi wa taifa wa kutokomeza ukatili dhidi ya wanawake na watoto MTAKUWA kwa ngazi ya mkoa wa Tabora. Takwimu za mimba na ndoa za utotoni kwa mwaka 2017-2018 kasi imeongezeka, hali inayozua mjadala mpana zaidi ndani ya mkutano huu.
Ndoa za utotoni kwa mkoa wa Tabora ukiangalia kitakwimu tuko asilimia 58. Sasa asilimia 58 ni almost nusu na kitu, yani ya incidence zaidi ya nusu. Wazazi wengine wanatumia hiyo kama sehemu ya watoto wao kupata hela kutokana na hali mbaya ya kiuchumi.
Shida inayojitokeza katika kesi kama hizi, mwisho wa safari ushahidi huo unapotea. Kwa hiyo tunatamani sana wazazi Wa kushirikiana na watoto wao watusaidie kupata ushahidi sahihi.
Serikali ya mkoa wa Tabora inajielekeza zaidi kuongeza nguvu katika kukabili mimba na ndoa za utotoni.
Ita wakina mama wote kule, wakina mama wanaoonewa, wanaofanyiwa vurugu, ita. Wakina mama wamezalishwa kwa na watu wamekimbia, wamewaachia watoto, ita. Tuje kule tukanyosheane maungo kule, tukanyosheane maungo, alafu ndio tutaelewana hapo. Hii kitu hii serikali haiwezi kushindwa. Tutatoa elimu kwa watu wetu.
Kuundwa kwa kamati za MTAKUWA kuanzia ngazi ya kata, matarajio ya serikali ni kushuhudia vitendo vya ukatili dhidi ya wanawake na watoto vikiendelea kupungua, hasa mimba na ndoa za utotoni. Lakini bado inatiliwa mashaka makubwa wakati mashauri haya yanapofikishwa kwenye vyombo vya dola ili haki iweze kutendeka. Mimi ni Juma Kapipi, Azam News, Tabora.
Mamlaka ya chakula na dawa nchini TFDA imetoa pakiti 2664 za taulo za kike kwa wanafunzi wa kike wa kidato cha sita mkoa wa Simiyu waliopo katika kambi za kitaaluma kwa maandalizi ya mtihani wa taifa unaotarajiwa kufanyika mwezi Mei mwaka huu. Tupate taarifa zaidi kutoka kwa Rehema Evans.
Iliyopo wilayani Maswa, mkuu wa mkoa Anthony Mtaka ameeleza kuwa lengo la mkoa kuwekeza katika elimu ni kuinua kiwango cha ufaulu kwa wanafunzi wote mkoani Simiyu.
Lazima muwe serious kabisa. Hizi facilitation zote tunazokuja kuziweka hapa ni wewe uwe very comfortable, usije ukajisahau. Mnanielewa vizuri? Usije mkalewa wali nyama ukajikuta mwisho wa siku na masifuri.
Mwakilishi wa mkurugenzi wa TFDA amesema kama wadau wanaotegemea kujenga kiwanda cha vifaa tiba mkoani humu wanaamini kupitia wanafunzi hawa watapata wafanyakazi bora.
Na tumeona katika changamoto ya elimu huwa ni kikwazo pia wanapokuwa katika yale majira kuhudhuria masomo darasani. Kwa hiyo kwa mchango huu tunaamini sasa beria hiyo imepunguzwa na watoto wa kike wataendelea kusoma kwa uhuru kama watoto wengine. Kuna mpango wa kujenga kiwanda cha vifaa tiba katika mkoa wa Simiyu. TFDA ni mdau katika eneo hilo, kwa hiyo ninaamini wataalamu wa hivyo viwanda watatoka humu humu.
Wanafunzi wanatoa neno la shukrani kwa kupatiwa mahitaji muhimu yatakayowasaidia kusoma katika mazingira rafiki.
Mheshimiwa Anthony Mtaka, tunashukuru pia tunakuombea Mungu aendelee kukutunza usiku na mchana. Pia tunashukuru kwa shirika ambalo limetuletea hivi vifaa ambavyo vitaweza kutusaidia.
Siku kadhaa baada ya kufunguliwa rasmi kwa kambi ya kitaaluma ya wanafunzi wa kidato cha sita hapa mkoani Simiyu, wadau mbalimbali wameendelea kujitokeza kutoa misaada ili kuhakikisha kambi hili linaendelea kiufanisi. Kutoka hapa katika shule ya wasichana ya sekondari Maswa, Rehema Evans, Azam News.
Wananchi katika kijiji cha Kuitete wilaya ya Serengeti mkoa wa Mara wanatarajia kunufaika na elimu ya kilimo na ufugaji katika eneo hilo baada ya kukamilika kwa ujenzi wa shule ya sekondari ya kidato cha kwanza hadi cha sita na kituo cha ufugaji na kilimo. Askofu wa Jimbo Katoliki la Musoma Michael Msonganzila amesema haya baada ya uzinduzi wa ujenzi huo ambao unatarajia kugharimu kiasi cha shilingi milioni 82, na mwanahabari wetu Augustine Mgendi alikuwepo katika tukio hili.
Ujenzi huo unatarajia kuanza hivi karibuni baada ya kukamilika kwa taratibu zote za ujenzi, ili wananchi wanaojihusisha na shughuli za kilimo na ufugaji wapate elimu hii ambayo itawasaidia kulima na kufuga kwa tija.
Limetolewa kwa miaka mingi sana kwa ajili ya malengo ya ufugaji na kilimo. Sasa tumeona malengo haya yanaweza kukamilishwa vizuri tukianzisha pia taasisi ya elimu. Kwa hiyo tumefungua eneo hili na kulibariki ili ndani ya miaka 5 tuweze kupata kujenga shule ya sekondari ambayo ni mwendelezo wa ile shule ya msingi ya Little Flower.
Tangu muda huo wote eneo lilikuwa wazi, tangu limekabidhiwa ilikuwa limeleta marumbano, na kweli tukaandika hata muhtasari kulidai kwamba eneo hili aliendelezwa, lakini kwa kibali hiki sasa tunashukuru sana.
Katibu tawala wilaya ya Serengeti mkoani Mara Cosmas Kamara amesema serikali inashukuru mpango huo na kusema utawasaidia wafugaji na wakulima katika eneo hilo.
Jamii yote inayozunguka eneo hili watakuwa wanufaika namba moja. Kwanza watoto wao ndio watakuwa wanufaika wa kwanza kusoma kwenye shule hii, na uzuri jamii inayozunguka eneo hili ni wafugaji. Kwa hivyo ni matumaini yangu baada ya sasa taasisi hii imeanzishwa, elimu bora itatolewa kwa wafugaji wetu, lakini vile vile na kwa wakulima.
Ujenzi huo unafanyika katika eneo la kanisa Katoliki lenye ukubwa wa ekari 600 Ambao unalenga kuwasaidia wafugaji, wakulima pamoja na vijana kwa upande wa elimu.
Na sasa ni wakati wa kupata utabiri wa hali ya hewa kwa saa 24 zijazo, na Jamal Hashim yuko tayari kabisa kutuletea utabiri huo.
Asante sana Fatuma Almasi Nyangasa, hakika ni wasaa utabiri wa hali ya hewa saa 24 kuletwa kwako nami Jamal Hashim. Leo katika jiji la Dar es Salaam jana mchana tulishuhudia hali ya mawingu, mvua zilizoambatana na ngurumo za radi katika baadhi ya maeneo, ingawa mtanange wa Simba na TP Mazembe mvua hizo hazikunyesha na mpira ulienda vizuri kabisa, lakini hapakuwa na magoli yoyote katika timu hizo. Usiku huu matarajio yetu ni kwamba tunatarajia hali ya mawingu na mvua katika baadhi ya maeneo, maeneo mengi yakiwa ni makavu kabisa, isipokuwa tu sasa upepo wa bahari utavuma kwa kasi ya kilomita 20 kwa saa kwa pwani ya kusini ukitokea kusini mashariki, na kwa pwani ya kaskazini utavuma kwa kasi ya kilomita 20 kwa saa ukitokea kaskazini. Hali ya bahari kwa ujumla tunatarajia kuwa na mawimbi madogo madogo yasiyokuwa na bugdha kwa safiri na hali kadhalika wavuvi, huku maeneo ya ziwa Victoria patakuwa na ngurumo za radi tu. Hapo kesho sasa maeneo yote ya pwani ya kaskazini hadi hapa katika jiji la Dar es Salaam, hapa jiji la Dar es Salaam tunatarajia kuwa na hali ya mawingu, mvua zinaambatana na ngurumo za radi na vipindi vya jua. Maeneo mengine tutakuwa na hali ya mawingu, mvua katika baadhi ya maeneo na vipindi vya jua. Nyanda za juu kaskazini mashariki tunatarajia kuwa na hali ya mawingu na vipindi vya jua, patakuwa na hali ya ukavu kabisa, hapatakuwa na mvua yoyote, pakuwa na viwango tofauti tofauti vya joto. Ukanda wa ziwa Victoria tunatarajia kuwa na hali ya mawingu, mvua zinaambatana na ngurumo za radi katika mji wa Bukoba tu pekee. Maeneo mengine yote yaliyobakia haya tunatarajia kuwa na ngurumo za radi tu. Magharibi mwa nchi yetu katika mji wa Kigoma hapa tunatarajia kuwa na ngurumo za radi. Sumbawanga tunatarajia kuwa na hali ya mawingu, mvua zinaambatana na ngurumo za radi, isipokuwa hapa Tabora patakuwa na hali ya ukavu na vipindi vya jua. Katikati mwa nchi yetu, makao makuu ya nchi yetu, tunatarajia kuwa na hali ya ukavu na vipindi vya jua, isipokuwa mji wa Morogoro hapa tunatarajia kuwa na hali ya mawingu, mvua zinaambatana na ngurumo za radi na vipindi vya jua. Nyanda za juu kusini magharibi mwa nchi yetu tunatarajia kuwa na hali ya mawingu, mvua zinaambatana na ngurumo za radi katika maeneo yote haya, pakiwa na viwango tofauti tofauti vya joto. Na sasa tumalizie pwani ya kusini katika miji ya Lindi na Mtwara tunatarajia kuwa na hali ya mawingu, mvua zinaambatana na ngurumo za radi na vipindi vya jua. Huu ni utabiri wa hali ya hewa. Mimi ni Jamal Hashim, ni kurejeshe kwake Fatuma Almasi Nyangasa kwa ajili ya kuhitimisha habari. Asante na alamsiki.
Na utabiri wa hali ya hewa kwa saa 24 zijazo ndio unakamilishia habari wikendi kwa siku ya leo. Na kabla hatujagana, basi nikumbushe miongoni mwa taarifa tulizokuletea usiku huu.
Ni lazima tuweke uwekezaji wa kutosha katika umeme.
Rais azindua mradi wa umeme Makambako Songea, ahidi kuimarisha upatikanaji wa umeme hapa nchini.
Halmashauri zetu wanapotoa tenda kwa ajili ya uzoaji wa taka, jambo la kwanza waache ubinafsi.
Waziri wa TAMISEMI Seleman Jafo azionya halmashauri zinazotoa zabuni ya uzoaji taka kwa upendeleo. Mimi ni Fatma Almasi Nyangasa, kwa niaba ya timu nzima iliyoshiriki kukuletea habari wikendi usiku huu, ni kushukuru sana kwa kuwa nasi. Usiuendelee kuangalia vipindi vingine vinavyofuata. Usiku mwema.